Bolongwa awa. Oyoki? Barrière oyo nazomona nde nazobani depuis kuna nazomona ndenge bozotracasser population. Nalingi nayoka yango te. Awa nakei nakuta barrière oyo. Olandi nga? Bolongola lesinga na bino. Bamirudishe mwa bote makuta yenu. Utaye mwali bilombea makuta kwa. Bwana. Oyo azwaki mbongo ya bato oyo azongisa yango nyonso kasi kawa. Moto azwaki mbongo awa azongisa yango. Baba, na kumba na utotia na prison. Zongisa mbongo na bango imbécile. Mama, yaka olakisa ngai ye. Yaka. Eza. Benga ye kuna. Benga ye kuna. Kanga ye kuna, kanga ye. Moyibi wana. Kanga ye. Kanga ye. Nde misala bosalaka moyibi ya. Imbécile na yo. Fongola nani barrière na yo wana. Fongola oyo ba papier na banani wana ba porte miyibi. Bosaka kuna na barrière. Longola ba barrière oyo nyonso.
Kwata ficha ziko bure. Generale jo zile bakwata ficha jo zile ziko Busangi.
Ona funga bia gari na yo imbécile. Kende na hospitali wana. Ah, pateka nani chauffeur. Pateka chauffeur.
Voilà. Merci. Merci. Jambo sana bwana.
Tuambie jina lako.
Jina langu Celeste Byamungu.
Tunaona mmesimama hapa na tunaona mkubwa wa jeshi amefika hapa. Unaweza kuelezea nini imepitikana na nini amefanya?
Tunafurahi sana kuona tulikuwa tulishanyanyasiwa kwa hii barrière, balinilomba kwa miti mile kukarte, pengine bakalomba 5000 5000. Mais tunashukuru mkubwa sana kuona anavunja hii barrière yenye bandugu yetu walikuwa wanaanza tunyanyasa chef.
Na ni mkubwa gani mwenye amefanya ile kitendo?
Ni général peke wa jimbo letu chef. Wa 3e wa 33e région.
Na Na nyie mlikuwa natokea wapi?
Tulikuwa natokea Bukavu tunaenda mashughuli.
Mulikuwa mnasikia migurumo, Wangoma nzito mnajua ni wengi, hamuwajui.
Shangwe sana, shangwe sana kuona Sange inakuwa liba, M23 inaenda kwao. Shangwe sana kwetu wakaji wa Sange kuona watoto wetu wazalendo wanaingia Sange tena. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Wazalendo ni mashujaa, nyie ni bananchi, nyie ni ba vrai patriote. Mungu awabariki. Tunashukuru sana tena sana. Sarambwe shindwa, Sarambwe kwenda kwenu. Leo tariki 11 mwezi wa 5 Sange libéré. Tunakushukuru kaka James kwa kutuburudisha kwa burudani nzuri. Wazalendo muishi milele, James ishi na wewe.
Yes, karibu tena ndani ya media Bukavu TV kwa muda huyu wetu wa saa 12 na dakika 20. Leo kumbuka, leo ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika muda wetu wa habari wa jioni wa leo, endelea kusubscribe, like, comment. Kwa sasa hili endelea kuungana na sisi katika habari zetu mara kwa mara. Kumbuka ukiwa pamoja na mimi katika habari hizi. Kwa majina naitwa Nelson katika muda wetu wa habari wa saa 12. Mashabiki zangu kutokea katika eneo tofauti ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, upande wa Sud Kivu na Nord Kivu na huko ndani ya Lubumbashi, Katanga, Manyema, Beni na katika sehemu zingine tofauti, Kinshasa ndani na katika nje ya nchi ulayani huko Australia, Norvege, ndani ya USA, America, Canada na wapenda zaidi kwa sasa katika habari tayari. Endelea kuungana na mimi mara moja, endelea kusubscribe, like, comment ili habari zetu mara moja ziende kuwafikia kutokea katika eneo popote. Tayari kumbuka, hii ni mwanzo sasa wa habari huyu, tunaanza mwanzo ama tunaanza mfululizo wa habari wetu wa saa 12 na dakika 20. Kumbuka leo kuna mengi zaidi tunataka kuzungumzia kupitia haya. Kumbuka mliona katika video ya kwanza ama katika screen video ya kwanza serikali ama kamanda huyu komanda Rejo General Dunia atu alikuwa na circulate ndani ya Sange na katika eneo zingine tofauti mara moja.
Muliona kama tayari wanaanza kukimbizana na wanajeshi wa wazalendo katika maeneo hizo. Kumbuka hatua Sange ilishikwa ama katika eneo zingine za Bwegera huko ndani ya huko ndani Luvungi na katika sehemu zingine tofauti ndani ya seta wa M23 walikuwa wanashirikia ama M23 walikuwa wamezingatia. Kwa sasa wazalendo waliingia katika eneo hizo mara moja, wa kwanza kufunga kamba kwa njia na kuanza kuwaomba watu fedha. Kwa mtu mmoja akikosa carte d'électeur wanamuomba 10,000 tayari, na wengine wanaenda kuwaomba 5,000. Kwa sasa kumbuka mara moja General Dunia aliingia katika seta hizi na kuanza kukimbizana na wanajeshi wa wazalendo katika eneo hizo na kuambia kwa sasa masharti zimekuja, ni masharti ya kukamata wazalendo wote kuwapeleka katika mafunzo ama Prado, kwanza kuwatambua. Kumbuka hayo amezungumza. Kumbuka kwa sababu gani amefanya hiyo kitu? Kwa sababu anajua tayari wanajeshi wa wazalendo waliendelea kuzuia kama tayari jeshi la wahasi M23 walikuwa kizulumu raia population. Na kwa nini kama wanajeshi wa M23 waliondoka katika vijiji ama katika maeneo tayari raia ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo mliona gisi waliendelea kusherekea zaidi kuona kama tayari serikali inabidi waanze kukagua zile mabariere, ile mapetite barriere zote za wanajeshi za wazalendo. Mara moja mliona gisi wamekimbizana na wazalendo wa moja viongozi mara moja mpaka mmoja wakashikwa, raia wakashukuru zaidi kusema tayari wameshukuru zaidi kuona kama jeshi la FARDC linakuja kutoa vikundi vya wazalendo vyote vilikuwa vimefunga manjia katika barabarani katika sehemu zingine tofauti. Lakini kabla ya hiyo kuna kiongozi mmoja wa wazalendo amezungumza kusema kupitia haya yote ameendelea na amesema tayari wako na mpangilio wa kuingia katika mji wa Bukavu. Lakini kumbuka kamanda huyu Dunia alizungumza kusema mapigano yameendelea kusonga kwa sasa, hawajajua vitu gani vinaendelea kuwa katika milima ya Minembwe na katika sehemu zingine wanajeshi wa M23 waangaliki. Lakini hatua kamanda huyu wazalendo amezungumza kusema kama wako Sange na kwa sasa kuna mengi ameendelea kupitikana katika ndani ya Sange na kupitia watu kisha wanavyozungumza kusema hao ni wezi. Yeye anasema tayari sio wezi kwa sababu wazalendo ni wamoja kuja kuleta amani na kulinda umoja wa raia population. Kabla nikuja kuzungumza mengi zaidi, mnamsikiliza kisi anavyozungumzia kupitia haya mengi zaidi. Kwa nini jeshi la wazalendo wanaendelea kwa wasiwasi ama raia population kwa sasa katika eneo tofauti? Tumeona ujumbe ya watu kutokea katika ndani ya seta tofauti katika sehemu wanajeshi wa M23 walikuwa wakizingatia, wanasema hawana wasiwasi kupitia jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini wana wasiwasi kupitia jeshi la kiwazalendo kwa sasa. Kumbuka mara moja wazalendo wakiingia katika eneo wanaendelea kuvamia ama kuingia katika maeneo za raia population kuwakosesha amani. Na kwa sasa wanashukuru kuona, kwa sababu ujumbe tunasoma ujumbe za watu wanasema tayari wanashukuru kuona kama serikali ya FARDC kwa sasa inaendelea kuwa inaingia kila seta yote, wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kuingia na wanashukuru zaidi General de Brigade kwa 33e region kwa sasa kuendelea kufanya mkutano ama kuendelea kufanya msako wa jeshi la wazalendo kwa sasa, kwa sababu wazalendo nao ni wamoja kwa watu wanyanyasaji. Na mara moja sikumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haina imani na jeshi la wazalendo mara kwa mara. Kumbuka haya yameendelea kuwa wasiwasi kwa upande la jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Mara moja Komanda Region amezungumza kusema tayari kwa sasa wanajeshi wote wa upande wa Plaine de Ruzizi wote inabidi waende ndani ya ndani batafanya wako nao Prado ama tuseme nini, wako nao mazungumzo ama tuseme nini formation, waanze kufanya rassemblement, waanze kuandika mara moja. Kumbuka kuna wazalendo wale bado hawajapewa fedha. Amezungumza kusema kuhusu wazalendo wale hawajajulikana, wale wazalendo hawajapewa fedha kwa sababu wazalendo ni wengi zaidi. Amezungumza haya mengi zaidi Komanda Region 33e Region General Dunia amezungumza kusema tayari wanajeshi ni wengi zaidi katika ndani ya mji wa Uvira kuelekea katika sehemu popote. La kwa wale wanajeshi gisi wako wengi zaidi, na kwa hao kuna wale wengi zaidi ni wezi, ni wauaji, ni wanyanyasaji, wabakaji, na ndio maana nasema kuna wale wenye hawajapewa msaada wa fedha hiyo dola 320, na kwa sasa nasema hili nao wakuja kupewa fedha, itabidi wote kwa sasa waanze kufanya rassemblement, wawachukue wawaandike majina, kila kamanda, kila general andikwe jina na andikwe na wanajeshi wake, ni wanajeshi wangapi, wanamiliki silaha ngapi. Kwa sasa kumbuka, general ameweka vitu vyote wazi kusema hii nayo ni changamoto ilisababisha wanajeshi wa moja wa wazalendo hawajapata fedha mahali popote kwa sasa kupitia kuko, kwa sababu ya wingi ya wanajeshi na njoo ni la kufanya maarufu kwa sasa inabidi waendelee kwa sasa kama wanajeshi wa Waasi wametoka katika vijiji kwa sasa, wanabaki na kazi ya kufanya rassemblement ya wanajeshi ya wazalendo kwa sasa. Na hili ni Media Bukavu TV, utaendelea kujua mengi zaidi ukiendelea kufanya subscribe, like, comment. Kwa sasa habari zetu tunakuja kuwapeleka mara moja kuwapasha habari zingine kutoka katika mji wa Beni. Katika habari zetu mara moja katika ndani ya Centre Ville ya Beni, habari yetu inatueleka kusema hivi: ndani ya mji wa Beni kwa sasa wanajeshi walikuwa wakitambulika ADF. Watu wengi walikuwa tunajua tayari ni wanajeshi wasio kutokea katika ndani ya nchini Uganda na uko ndani ya nchi Rwanda. Kwa sasa habari tuko nayo, wanajeshi hawa wa ADF walikuwa wanaitwa Maimai wakakuja kujibadilisha ADF. Ni wanajeshi wanaojiita tayari ni wanajeshi wa wanawaita tafadhali kidogo, Wandande ni kwa sasa ni Wandande. Watu wengi tunaweka sasa vitu clear mara moja, mwelewe tayari hawa ni wanajeshi Wandande, sio wanajeshi gisi tulikuwa najua tayari. Wale wamepata umoja ama kiongozi umoja wa wazalendo wa wanajeshi hawa walikuwa wanajiita ma ADF, amejisalimisha kwa serikali kusema tayari kwa sasa kuna kamanda wao moja alikuwa anaongoza, alikuwa katika ndani ya serikali kwa sasa, hatua mwaka wa 2013, hatua ya kikamanda ama hatua ya Rais Joseph Kabila, na kwa sasa yeye alikuwa kazi yake ni kutishia ili aendelee kupewa fedha, lakini kwa sasa alipata kama serikali ya Rais Tshisekedi, yeye atishiki na wahasi. Na mara moja sasa huyu amesema mauaji walikuwa wakifanya kwa sababu ya kutishia serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutishia raia population yoyote katika eneo, katika vijiji. Amesema wamemuuliza maswali mengi zaidi kusema kwa nini mauaji mlikuwa mna mainansi raia population kila sehemu popote. Wanasema yeye amefasiria kusema tayari walikuja kwa sababu ya jisalimishi, walikuwa na mpango wa kuua meya wa ndani wa Centreville wa Beni, lakini kwa sasa aliona tayari hao wanatumiwa kiovyo ovyo na wabikiza kutokea ndani ya eneo ya Sud Kivu, ndani ya Nord Kivu, ndani ya sehemu popote. Tunawatakia Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi na washabiki zangu kutokea ndani ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo pote na ndani ya nje ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo. Nawatakia heri njema na usiku mwema, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 1 kamili tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka wa 2026, na tuje kuwapasha habari zetu. Kabla ni wapashe habari, tumsikilize dada yetu aliimba nyimbo moja safi zaidi kuimbia umoja na kuimbia wazalendo wote katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kukamatwa ya uko mara moja ndani ya sehemu ya mara moja hapo Sange. Mara moja mliona gisi viongozi wengi waliingia, mpaka Gouverneur Jean-Jacques Purusi aliingia na mengine viongozi tofauti. Kabla nikuja kuwapasha habari zingine, tumsikilize mara moja. Haya. Chana.
Shangwe sana kuona Libe.
Sange. Sange imekuwa libre. Imeenda kwao.
Shangwe sana kwetu wakaji wa kuona watoto
Sange wetu wazalendo wameingia Sange tena.
Mungu Mungu
awabariki, awapende ndio
wazalendo nie ni bananchi
wa
ni vrai patriote. Mungu awabariki. Tunashukuru tena sana.
Shukuru sana
Sarambwe shindwa Sarambwe kwenda kwenu. Leo 11 mwezi wa 5 Sangeli Kaka James tubudurisha kwa burudani nzuri.
mwezi wa 11. Ndo milele.
James.
Wazalendo mwishi milele, lakini wazalendo wale wezi wasiishi milele, ni wale wanaenda kusumbua na kujitesa kutesa wakaaji raia population. Na watakia bye bye, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 1 kesho asubuhi. Na leo kumbuka tuko na live muda wa saa 5 na dakika 10 na saa 5 kamili tuko na live, si ndio? Na tujipange muda wa usiku saa 5 kamili live yetu itaendelea mara moja. Bye bye. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na watakia bye bye.